Mchele the Great, nipende kukaribisha tena. No story ambayo nakuletea muda huu ni story kuhusu wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, ambapo wameanza na mzuka mpya ambapo wanasema tulieni tu, hatuachi mtu. Huu ndio mzuka mpya wa kocha wa Simba Sport Club Didier Gomes da Rosa atakaokwenda na kikosi chake kwenye michuano ligi kuu ya ligi ya mabingwa Afrika kule Botswana. Gomes kwa sasa ana siku 10 tu za kuimarisha safu yake ya ushambuliaji na staili ya kiuchezaji ili kuhakikisha hawaachi salama Jwaneng Galaxy ya huko Botswana katika mechi ya mkondo wa kwanza ya raundi ya kwanza ya michuano hiyo ambapo Simba Sport Club watakuwa ni ugenini. Hata hivyo, safu hiyo ya ushambuliaji ya Simba Sport Club ndio idara pekee ambayo inaipasua kichwa timu hiyo kutokana na mwanzo mbaya katika mechi za hivi karibuni, hasa zile za mashindano katika mechi nne, moja ya kirafiki dhidi ya TP Mazembe na moja ya ngao ya jamii dhidi ya Young na Africans watani wa jadi hawa, pamoja na mbili za ligi kuu Tanzania bara ilizocheza na Biashara United lakini pia na Dodoma Jiji. Simba Sport Club imefunga bao moja tu huku ikitoka patupu katika mechi tatu. Mbinu ya mshambuliaji ya kushambulia kwa kasi inaweza kuwa na faida kubwa sana kwa Simba Sport Club dhidi ya Jwaneng Galaxy kutokana na udhaifu wa timu hiyo ya Botswana katika safu yake ya ulinzi pindi inapokutana na washambuliaji wenye kasi. Timu hiyo imekuwa ikicheza soka la taratibu la pasi fupi fupi kuanzia nyuma na mara kwa mara inaonekana kutohimili kukabiliana na washambuliaji wenye kasi. Beki wa zamani wa Simba Sport Club Boniface Pawasa alisema kwamba ni wakati wa benchi la ufundi pamoja na uongozi kwanza kuwajua kiundani zaidi wapinzani wao, kwa maana wanacheza soka la aina gani, kisha waanze kuandaa wachezaji kutokana na uhalisia wa kile ambacho wanachokwenda kukutana nacho. Wachezaji nao wajitoe kikamilifu. Pia walinzi wa Jwaneng Galaxy hasa wale wakati wamekuwa wakifanya makosa binafsi ambayo yamekuwa yakitumiwa vizuri na washambuliaji wa timu pinzani. Mtindo wa kukaba kwa nafasi, yani zone marking, umekuwa ukiathiri timu hiyo kwa kuwapa uhuru wa kufanya maamuzi ya washambuliaji wa timu pinzani pale wanapokuwa jirani na lango lao, tofauti na iwapo wangekuwa wanazuia kwa kukaba mtu, yani man marking. Uthibitisho wa hilo katika mechi tano za mashindano zilizopita za timu hiyo ya Botswana, imepoteza mechi 4 ikishinda mechi moja tu, imefunga mabao matatu tu huku ikiruhusu nyavu zake kutikiswa mara 8. Hata hivyo, pamoja na rekodi hiyo isiyovutia ya safu ya ulinzi ya Jwaneng Galaxy, bado ina historia nzuri ya Simba bado na pamoja na historia nzuri ya Simba Sport Club katika awamu zilizopita, kocha msaidizi wa Kagera Sugar George Kavila alisema kwamba Simba Sport Club inapaswa kuwa na tahadhari kubwa. Mechi za ugenini zina namna yake ya kucheza. Jambo kubwa ni kuwaheshimu wapinzani, wasijiamini sana kutokana na mafanikio yaliyopita, kwa kuwa kuna wachezaji muhimu na wazuri waliondoka na waliwaleta wengine ambao bado hawajazoeana. Huyo ni George Kavila alisema kuhusiana na Simba Sport Club. Uwepo wa mshambuliaji Bernard Morrison kikosini unaweza kuwa kwa kiasi kikubwa kuwa msaada kwa Simba Sport Club kutokana na kasi na ubunifu wa nyota huyo pindi anapokuwa na mpira jirani na lango la timu pinzani, pamoja na maamuzi yake ya haraka katika kufunga ama kupiga pasi ya mwisho. Licha ya winga Pape Ousmane Sakho kuwa na nafasi finyu ya kucheza kupita Banda akiwa bado hajamudu vyema mfumo wa Simba Sport Club, Gomes anaweza kuwatumia Kibu Dennis, Yusufa Mhilu na Duncan Nyoni ambao kasi, uwezo wao wa kuwalazimisha walinzi wa timu pinzani kufanya makosa bado na uharaka wao wa kufanya uamuzi unaweza kuwa mwiba kwa Jwaneng Galaxy. Akizungumzia hilo, Pawasa alisema kwamba hatuwezi kukwepa ukweli na wa Clatous Chota Chama na Luis Jose Miquissone walikuwa muhimu sana kwa Simba Sport Club, ila kwa sasa tunapaswa kuangalia nini kinapaswa kifanyike kwa kuwatumia mastaa walionao. Striker wa zamani wa Simba Sport Club na Taifa Stars Ali Pazi Samatta alisema mafanikio ya miaka 4 ya nyuma, wachezaji wanajinoa, wanacheza sana, wanafunga sana. Sasa hilo waondoe kichwani mwao. Washambuliaji ni kazi yao kufunga, waongeze umakini, wajitolee kwa ajili ya timu yao, ndipo wataanza kwa kishindo dhidi ya Botswana Jala Jwaneng Galaxy. Katika mchezo huo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 17 ya mwezi huu wa 10, Kule ambapo Simba Sport Club watakuwa ugenini itakuwa ni Botswana. Tumeona mchezaji kama Morrison ameongezeka kikosini, jambo ambalo ni zuri kwa upande wa Simba Sport Club kwa sababu Simba Sport Club walimkosa Morrison takriban mechi tatu zilizopita, tukianza ile ya mtani wa jadi ambapo walicheza dhidi ya Young Africans ambapo ilikuwa ni ngao ya jamii ambapo walicheza kwa Mkapa Dar es Salaam ambapo waliibuka Yanga da Africans waliibuka na ushindi wa goli 1-0, ambapo Simba Sport Club walipoteza mchezo huo, lakini pia wakapoteza mbele ya TP Mazembe, lakini pia wakapoteza wali draw, walitoka na pointi 1 katika raundi ya kwanza dhidi ya Biashara United, lakini wakaja wakapata ushindi mwembamba dakika ya 69, goli pekee la Meddie Kagere ambalo liliwapa pointi 3 muhimu Simba Sport Club. Lakini bado Simba Sport Club inatakiwa wawe na makini sana katika safu yao ya ushambuliaji, kwa sababu tumeona washambuliaji bado hawajawa na njaa magoli kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita. Angalia mchezaji kama Boko bado hajakaa kwenye fiti yake ambayo tuliona katika msimu uliopita mpaka amechukua na ufungaji bora akitoka na magoli 16, lakini bado tumeona Mugalu katika mchezo dhidi ya Yanga Africans kuonyesha kiwango kizuri ambacho wengi walikuwa wanakitegemea, lakini bado katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji alitoa assist. Kwa hiyo bado wachezaji hawajawa na chemistry nzuri kutokana na mfumo ambao kocha anautumia. Lakini wachezaji wapya ambao Duncan Nyoni, Pape Sakho pamoja na Peter Banda bado hawajawa na chemistry nzuri katika timu ya Simba Sport Club. Tumeona Sakho bado uwezo hajaonyesha uwezo wake, japokuwa ni mchezaji mzuri, lakini Peter Banda bado hajazoea timu. Duncan Nyoni tumeona uwezo, alionyesha uwezo wa miguu yake katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji, alifanya vizuri, alicheza, lakini bado kitu ambacho kilikuwa kinategemewa na mashabiki wa Simba Sport Club bado hakijaonekana. Lakini tumeona Morrison kurejea katika kikosi cha Simba Sport Club inaweza kuwapa nguvu Simba Sport Club ya kuendelea kupambana na kusaka pointi 3 ugenini, jambo ambalo ni zuri. Tumeona Jwaneng Galaxy ina udhaifu kwa mabeki. Kocha anahitaji wachezaji wenye spidi mithili ya Bernard Morrison, lakini kuna wachezaji kama Kibu Dennis ambao wana spidi, lakini kuna mchezaji kama Mugalu ambaye ana nguvu ya kuwasumbua mabeki wa timu pinzani na anaweza kutoa pasi, anaweza kutengeneza nafasi, anaweza kufunga. Anaweza kuwatumia wachezaji kama hao, lakini kuna mchezaji ambaye ana nguvu pia ambaye ni Meddie Kagere, wachezaji ambao wana uzoefu na timu, wana uzoefu na timu hizi za na mechi hizi za kimataifa. Mchezaji kama Larry Bwalya ambaye tumeona ni mchezaji mzuri, anaweza kuchezesha timu, anachezesha timu vizuri, lakini kuna mchezaji kama Kanuti ambaye tumeona uwezo wake ni mzuri, japokuwa mchezo uliopita alikuwa na majeruhi, lakini kasharudi kwenye hali yake, bado yuko vizuri. Lakini Simba Sport Club nini wafanye ili waweze kutoka na ushindi? Wasiende kwa wasicheze mechi ama wasiende katika mechi hizo kwa mazoea, inatakiwa waende kwa kujihami, kwa sababu huwezi fahamu mpinzani kajiandaa vipi katika mechi yake nyumbani. Inatakiwa wapate ushindi ugenini ili waje huku wamalize game kama ambavyo ilikuwa katika msimu uliopita, walikuwa wanacheza vizuri. Sawa, mpengo la Luis Jose Miquissone na Chama bado halijazibika, lakini sio muda wa kuangalia nyuma, ni muda wa kusonga mbele na kuangalia nini ambacho wanatakiwa kufanya ili waweze kupata ushindi mbele ya Jwaneng Galaxy katika mechi yao ya mkondo wa kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika. Naitwa Mchele the Great, hii ni Public Media.